Oh, wow. Habari, naitwa MBILINYI Online Academy na mimi ni Dr. Mbilinyi. Sasa nimekuja kuambia biashara mbili ambazo unaweza ukazifanya, na pia hizi biashara hazijawahi zikae zife, yani miaka yote zenyewe zitaendelea kuexist. Umeona, unaweza ukafanya biashara nyingine, kwa mfano labda ya kubuying brand, umeona ikafa. Unaweza ukafanya biashara fulani ikafa, umeona, lakini yenyewe miaka nenda rudi itaendelea kuwepo, na ni biashara nzuri ambayo imetengeneza mamilioni wengi sana, imetengeneza mamilioni wengi sana, na pia imewaingiza watu wengi sana mjini. Umeona? Biashara namba moja ni biashara ya afya. Umeona? Biashara ambayo inahusianisha na mambo ya afya. Yaani hii piga ua garagaza huwa haifi. Why? Kwa sababu watu kila siku wanahitaji kupona, na pia kila siku watu wanaumwa, pia kila siku watu wanapata changamoto, kila siku watu wanapata matatizo. Kuna accident mbalimbali ambazo zinajitokeza. Haya, watu wanaenda mahospitalini kwa ajili ya kujifungua, wote hao wanahitaji matibabu. Haya, kuna mtu mwingine ameamka asubuhi ampata stroke, mtu mwingine sijui alijikwaa fulani mguu ameumia. Umeona? Yani piga huwa garagaza, lazima tu atakuja kwako kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo kama wewe unaweza anzisha hiyo biashara, ni biashara nzuri sana. Umeona? Tengeneza health center kama Mkapa pale, tengeneza vituo vya afya, watu watakuja tu, watakuja kutibia tu. Lakini pia kama unaweza kuuza supplement product, uza tu tiba asilia, uza zina tena, hizo ndo zina faida sana, zina faida sana na zinatengeneza mamilioni wengi sana. Kuna mtu mwingine ambaye kutengeneza 100,000 kwa siku ni kawaida kwake. Umeona, mtu mwingine anatengeneza 200,000, umeona, kwa sababu anakuwa na demand of customer. Umeona, kwa hiyo yani hiyo piga huwa garagaza, lazima watu watakuja tu wapone shida zao. Umeona, lakini pia namba mbili, biashara ambayo unaweza ukaifanya ni biashara ya chakula. Nikimaanisha nini? Ni unaweza ukaanzisha hoteli, unaweza ukaanzisha moteli, umeona? Unaweza ukaanzisha migahawa, umeona? Yaani vyovyote piga huwa garagaza, watu lazima wale. Mimi nikiamka asubuhi nahitaji nipate chai. Umeona? Mchana nahitaji nipate chakula cha mchana na jioni nahitaji nile. Kwa siku mara hizi mara tatu. Kwa hiyo piga huwa garagaza, lazima tu, lazima nile. Kwa hiyo kama wewe ukianzisha biashara ya namna hiyo, wewe kucollect tuassume tuwekee tu nani ya kawaida, tuwekee nani ya kawaida. Kwa mfano labda asubuhi lazima nitumie buku, jioni buku, mchana buku. Kwa hiyo almost kwa siku kutokea kwangu una uwezo wa kupokea shilingi 3,000. Hiyo ni kwangu tu. How many customer will come to you? Ni mamilioni ya watu wangapi ambao utakuwa umewatengeneza kila siku wanakuja, kila siku wanakuja. Kwa hiyo wewe per day kutengeneza 1,000,000 itakuwa ni kawaida. Na hasa pale unapokuwa umetengeneza kwa mfano labda umetengeneza ikawa moteli au ikawa ni hoteli, umeona? Kwa hiyo wewe kuja mtu kwa mara moja kuacha 500,000 hapo ofisini kwako inakuwa ni kawaida sana. Itakuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo itakufanya wewe kuwa milionea. Na miongoni mwa biashara ambazo matajiri wengi wamewekeza ni hoteli pamoja na moteli. Why moteli? Au why hoteli? Au why migao? Kwa sababu watu kila siku wanakula, kila siku wanakula. Kama mimi mwenyewe nahitaji ni spend kwa kipato changu nahitaji ni spend kila siku 3,000. Umeona? 3,000 kila siku naitoa. Haya, kwa mwaka mzima unachukua shilingi ngapi hela yangu? Haya, piga 365 mara shilingi 3,000. Shilingi ngapi? Haya. Biashara nzuri. Done it.